Changamoto, soko la Kapsabet ndilo kubwa zaidi katika kaunti ya Nandi, hivyo huwavutia wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Lakini hali duni ya soko hilo linawafanya wafanyabiashara kuendesha shughuli zao katika mazingira magumu mno. Wametaja ukosefu wa nguvu za umeme na hali duni ya usafi kwa baadhi ya changamoto wanazozipitia. Kosgei Sato ana taarifa hiyo.
Wafanyabiashara wa soko la Kapsabet mjini wamelaumu ukosefu wa stima na uchafu sokoni mwao kuwa kero kubwa wanapotafuta riziki ya kila siku.
Shida yetu hapa kwa soko, hatuna maji vizuri na pia stima hatuna. Inabidi tufunge biashara yetu mapema twende nyumbani, na hii masaa ya jioni ndio masaa ya wamama kuuza, na mchana inabidi tukimbie nje kuuza huko nje sababu hatuna stima.
Sisi kama wafanyabiashara, kuna taa imewekwa pale. Sasa ni maridadi, ni ya kutusaidia ama nini? Taa zingine zinawaka za huko huko Chebarbar inawaka, lakini hiyo haiwaki. Kwa hivyo naomba tu mtusaidie hiyo taa iwake.
Wanasema tangu taa za sokoni kuharibika mwaka jana, wanunuzi huogopa kuingia kwenye maeneo waliotengewa kuuzia, hali hii ikiwaletea hasara kubwa.
Hatuna stima, ikiwa usiku unahofia kwa giza, hata ukiwa na customer labda anataka kununua, saa inabidi akuwe mwoga. Saa inabidi tufunge kazi mapema na tuende nyumbani. Na watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji kukula, labda hujauza mchana, ikifika jioni ndio at least macustomer wanakuja.
Kutokana na giza, usalama tunahofia usalama sababu sisi ni wamama, na ukitoka usiku inabidi uogope, lakini kama mataa zitawaka na tufanye biashara yetu kwa uzuri, usalama itakuweko pia.
Aidha, wanahofia kuambukizwa magonjwa kutokana na mrundiko wa taka na ukosefu wa maji sokoni.
Hapa ni sehemu ya soko, mahali tunauza chakula, na kuna takataka inatoka sehemu ya nje, inatoka kwa malodgings, inatoka sehemu chafu chafu, inaletwa inamwagwa hapa sokoni, alafu inatapakaa kila mahali mpaka sehemu yenye watu wanauzia chakula. Sasa inabebwa hata na upepo, iko sehemu vitu chafu chafu inatoka kwa lodgings, hoteli, kila sehemu inaletwa hapa. Sasa hakuna place ya kumwaga takataka hapa.
Chenye mimi naomba kwa hii soko, hii maneno ya uchafu, uchafu inatakana ichotwe by saa kuanzia saa 10 town ing'are. Mambo ya kukuja watu wanaanza kutandika na uchafu imejaa pale, hii ni ugonjwa.
Na mtazamaji huyo alikuwa ni Calvin Kodalo na sio Kosgei Sato. Na sasa tukiza